Siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 2020. Mimi ni Yusuf Mazimu na karibu sana katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
People getting infected today don't show up, so we have to anticipate that the infections over the holidays will produce soaring cases counts in January and soaring death tolls into February.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden aonya kwamba miezi michache ijayo itakuwa migumu zaidi kwa Marekani kuhusu janga la corona. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amerejea nchini kwake miezi miwili baada ya kuwa nje ya nchi kwa matibabu ya corona. Na katika mfululizo wa makala za mwisho wa mwaka leo tunaangalia kuhusu janga hili la corona. Hata wenye majina ya corona pia wamepitia wakati mgumu mwaka huu.
Tatizo ilikuja kwamba wale marafiki na ndugu ambao wananijua wameshazoea kuniita mimi corona. Tukikutana huko barabarani, tafadhali usiite corona, maana unaweza ukaleta mtafaruku.
Kabla ya kukuletea taarifa zetu kwa kina kabisa, kwanza nampisha hapa mwenzangu Phyllis Mwatee kwa muktasari wa habari.
Shukran Yusuf. Habari kuu asubuhi ya leo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amekosoa usambazaji wa chanjo ya virusi vya corona chini ya utawala wa Trump na kusema kwamba kasi ya sasa itachukua miaka sio miezi ili kuweza kutoa chanjo kwa idadi yote. Akieleza mpango wake wa kushughulikia COVID-19, Bwana Biden amesema amepanga chanjo milioni 1 kwa siku, ikiwa ni dozi milioni 100 katika siku 100 za kwanza za utawala wake. Naam, ni umati mkubwa wa watu uliokusanyika nje ya bunge la Argentina katika mji mkuu Buenos Aires wakati seneti ikijadili mswada wa kuhalalisha uavyaji mimba, ambapo wengine wanapinga mswada huo huku wengine wakiunga mkono. Mswada huo utakapopitishwa unaruhusu uavyaji wa mimba ya hadi wiki 14 na bunge la nchi hiyo tayari limekwisha pitisha licha ya upinzani kutoka kwa kanisa Katoliki. Silvia Savara anaunga mkono mswada huu kwa kuwa sheria.
Tunafurahi sana leo. Tuna uhakika sana kwamba hii itakuwa sheria. Sasa ikiwa hilo halitatokea, tutabaki huku mitaani tukiandamana, kwa sababu mapambano haya yalizaliwa mitaani na yataendelea mitaani.
Polisi wa Nigeria wameripotiwa kupeleka kikosi cha wataalam kumtafuta Askofu Moses Chikwe ambaye alitekwa nyara na watu wenye silaha Jumapili huko Owerri, mji mkuu wa jimbo la Imo, mashariki mwa nchi hiyo. Ripoti za vyombo vya habari vya eneo hilo zinasema gari lake na nguo ziliachwa karibu na kanisa kuu la Assumpta. Wachunguzi wa serikali ya Urusi wamefungua kesi nyingine ya jinai dhidi ya kiongozi wa upinzani na mkosoaji wa Kremlin Alexei Navalny. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imemshutumu Bwana Navalny na wengine kwa udanganyifu mkubwa. Inadai kuwa wametumia karibu dola milioni 5 zilizotolewa kwa mashirika anayodhibiti kwa matumizi yake ya kibinafsi. Bwana Navalny anapona nchini Ujerumani baada ya kupewa sumu ya Novichok mwezi wa Agosti. Na maafisa kusini mwa Guinea wanasema watu 20 wameuawa katika mapigano ya jamii ya Thomas na Thomas Mania katika mji wa Macenta. Daktari katika hospitali ya eneo hilo amesema kuna miili nyingi mno kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kwamba waathiriwa wengi hawawezi kutambuliwa kwa sababu ya majeraha yao. Wizara ya Sheria ya Guinea imesema watu 27 wamekamatwa kuhusiana na vurugu hizo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umeletwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu. Na moja kwa moja tuanze kule nchini Marekani ambapo rais mteule wa taifa hilo Joe Biden ameonya kwamba nchi hiyo itapitia kipindi kigumu zaidi kuwahi kutokea katika mapambano yake dhidi ya janga la corona. Biden anasema kwamba idadi ya vifo vinatokana na virusi vya corona vitaendelea kuongezeka zaidi katika nchi hiyo hasa miezi michache ijayo. Biden ameendelea pia kuutuhumu uongozi wa sasa serikali ya Rais Donald Trump kuchelewesha utaratibu wa utoaji wa chanjo ya COVID-19 kwa raia wa taifa hilo, taifa ambalo limeandikisha rekodi kubwa zaidi ya watu ambao wana virusi vya corona. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameonya kuwa taifa la Marekani litaendelea kupitia kipindi kigumu zaidi katika vita ya kupambana na virusi vya corona. Akiongea katika makao makuu ya mpito huko Wilmington, Delaware, Biden alionya kuwa idadi ya visa vipya vya maambukizi na vifo vitaendelea kuongezeka kwa miezi michache ijayo.
People getting infected today don't show up cases for weeks.
Watu wanaoambukizwa leo hawajitokezi katika visa vya wiki, na wale wanaopotea na ugonjwa hufa wiki kadhaa baada ya kugundulika.
Those who perish from the disease die weeks after initial exposure.
Kwa hiyo tunapaswa kutarajia kuwa na maambukizi ya juu baada ya mapumziko ya sikukuu yatazalisha idadi kubwa ya kesi mnamo mwezi Januari na kuongezeka kwa vifo hadi mwezi Februari.
So we have to anticipate the infections over the holidays will produce soaring cases counts in January and soaring death toll into February.
Unajua, kugeuza hii itachukua muda. Hatuwezi kuona maboresho hadi itapofikia mwezi Machi, na itachukua muda kwa mpango wetu kwa mujibu wa COVID kuanza kuonyesha maendeleo yanayoonekana.
Turning this around is going to take time. We might not see improvement until well into March, as it will take time for our COVID response plan to begin to produce visible progress.
Biden pia amekosoa usambazaji wa chanjo ya virusi vya corona chini ya utawala wa Rais Donald Trump, akisema usambazaji huo ulikuwa nyuma ya ratiba.
The effort to distribute and administer the vaccine is not as it should.
Jitihada za kusambaza na kusimamia chanjo haziendi kama inavyostahili.
A few weeks ago, the administration suggested 20 million Americans could be vaccinated by the end of December.
Wiki chache zilizopita, serikali ya Trump ilipendekeza kwamba Marekani milioni 20 wanaweza kuwa wamepewa chanjo mpaka mwishoni mwa Disemba.
With only a few days left in December, we've only vaccinated a few million so far.
Zikiwa zimesalia siku chache tu Desemba kumalizika, tumepata chanjo tu milioni chache hadi sasa.
The pace the vaccine program is moving now
Kwa kasi hiyo ambayo mpango wa chanjo unakwenda, ikiwa itaendelea kufanyika hivi, itachukua miaka, sio miezi, kuwapa chanjo watu wa Marekani.
continues as it is now. It's going to take years, not months, to vaccinate the American people.
Utawala wa Trump ulikuwa na lengo la kuwapa chanjo ya Marekani milioni 20 mpaka kufikia mwishoni mwa Disemba. Kufikia sasa ni milioni 2.1 tu ndio wamedungwa chanjo hiyo ya corona, kwa mujibu wa kituo cha udhibiti wa kuzuia magonjwa cha CDC. Akijibu shutuma za Bwana Biden, Rais Trump kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika, hatujatengeneza chanjo tu, bali tumeweka na pesa za kusongesha mchakato huo haraka, lakini pia tumezipeleka kwa majimbo. Bwana Biden ameahidi kuwapa chanjo ya Marekani milioni 100 katika siku zake 100 za kwanza za urais wake wakati atakapoanza kazi rasmi mnamo tarehe 20 Januari.
Taarifa ya Esa Luambano. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amerejea nchini kwake hapo jana baada ya kuwa nje ya nchi hiyo kwa takriban miezi miwili. Rais huyo alikuwa nchini Ujerumani akipata matibabu ya virusi vya corona, na mara ya mwisho kuonekana hadharani ilikuwa Oktoba 15 mwaka huu alipokutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian, na wengi walikuwa na wasiwasi ya kwamba afya yake huenda asingemaliza muda wake uongozi, lakini sasa amerejea. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Rais Tebboune mwenye umri wa miaka 75 alilazwa hospitalini kuanzia Oktoba 28 katika moja ya hospitali maalum huko nchini Ujerumani kabla ya kusafirishwa kwenda huko kupata matibabu. Rais huyu alijiweka mwenyewe karantini kuanzia Oktoba 24, lakini baada ya hapo afya yake ilidhorota na alisafirishwa kwenda Ujerumani kwa matibabu zaidi Oktoba 28. Televisheni ya taifa ya Algeria imeripoti kurejea nyumbani kwa kiongozi huyo, na baada ya kurejea Rais Tebboune amenukuliwa akisema ni jambo gumu sana kuwa mbali na nchi yako. Na kwa mara ya mwisho kuonekana hadharani kwa kiongozi huyo ilikuwa ni Oktoba 15 wakati alipokutana na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Drian. Kutokuonekana kwa rais huyu kulichochea uvumi juu ya uwezo wake wa kuweza kumaliza muhula wake wa kwanza, huku hali ya wasiwasi ikiwa imetanda juu ya hali ya afya ya kiongozi huyo. Mnamo Desemba 13 kupitia mitandao ya kijamii, rais huyo alituma picha ya video akiapa kuwa ni lazima atarudi nchini mwake ndani ya wiki chache kuendelea na majukumu yake. Wakati huo huo, huko nchini Afrika Kusini, taifa hilo limeendelea kuchukua kila aina ya tahadhari ili kukabiliana na maambukizi ya pili ya kasi ya virusi vya COVID-19. Waziri wa polisi wa nchini Afrika ya Kusini Bheki Cele ametoa onyo kwa migahawa na baa inayouza pombe kutokuficha pombe katika mabirika ya chai, ikiwa ni njia mpya ya uuzwaji wa pombe katika wakati huo kupambana na janga la virusi vya korona. Na Afrika ya Kusini likiwa ni taifa lenye idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19 barani Afrika. Bheki Cele alikuwa akiongea na waandishi wa habari kusisitiza hatua mpya za kukabiliana na COVID-19 zilizotolewa na Rais Cyril Ramaphosa, ikiwemo marufuku ya uuzwaji wa pombe. Waziri Bheki Cele alionya kuwa migahawa itapoteza leseni zao za biashara na wamiliki watashtakiwa ikiwa watakaidi marufuku hayo. Marufuku ya uuzwaji na unywaji wa pombe ulitangazwa siku ya Jumatatu na itakwenda hadi katikati ya Januari mwaka ujao na itasimamiwa na kutekelezwa na polisi na kwa msaada wa jeshi.
Taarifa ya Omari Mkambara.
Na sasa tuelekee kule nchini Kenya kuangalia mabadiliko ambayo yanatokea kwenye hifadhi ya wanyamapori katika hifadhi mbalimbali nchini humo. Moja hapo ikiwa ni hifadhi ya Nashulai. Katika eneo hili wanadamu na wanyamapori wanaishi pamoja katika mazingira ya kushirikiana kwenye vitu vingi tu. Hata hivyo, uwepo wa janga la corona kumeathiri zaidi sekta ya utalii katika nchi ya Kenya. Taarifa ya Catherine Byaruhanga inasimuliwa hapa na Fatma Abdallah.
Ni asubuhi na mapema, jua limechomoza na hata mwezi nao unaonekana vyema. Tuko kwenye gari katika eneo la kitamaduni ambako pia unaweza kuona wanyamapori. Mmoja wa waanzilishi wa eneo hili la Nashulai Conservancy ni Nelson Olereia.
So we just in an early morning game drive
Ni asubuhi njema, na kama uonavyo mandhari yalivyo, kila kitu kinafurahia. Hata ndovu wamewahi kuwepo hapa, hasa nyakati wakitaka kujifungua.
Birthing nursery.
Hata hivyo, miaka 4 iliyopita hali haikuwa ilivyo. Wanaomiliki ardhi hiyo ya ekari 5,000 walikuwa wameigawa na kuijengea uzio. Wanyamapori wakahama, na hata wanavijiji waliokuwa wanakaa katika eneo hili ikabidi wabadili mipango. Sio wanawake wengi wanaofanya kazi hii, na kwa Beti anaonekana kuimudu vyema.
Here we have the wildebeest, zebras, giraffes, and also the impalas.
Hapa tuko na wanyama kama pundamilia, swara, hasa aina ya impala, wildebeest na hata nyati.
This is their comfort zone, the place of rest, where they can rest, they can drink, and also they can relax.
Mara nyingi wao huja hapa kunywa maji, lakini huwa waangalifu kwa sababu kuna simba na duma pia ambao wanaweza kuwanyemelea na kuwashambulia.
But they must be watchful if the big cats are not around, like lions and cheetahs.
Beti amehitimu kuongoza safari za watalii katika chuo cha Nashulai tangu mwaka 2014. Wanafunzi zaidi ya 300 wamefunzwa katika kituo hicho. Kati ya hao wawili tu ni wanawake.
In my community, people thought that I could not actually get successful, for they believe is that work is just for men.
Awali watu walidhani siwezi kuimudu kazi hii, kwamba imekuwa ikifanywa na wanaume tu, lakini mimi naipenda kazi yangu. Ni nadra kumwona mwanamke mwongoza safari, tena dereva kutoka eneo hili au hata huko Mara.
So they told me on my beginning not to work, but for me, I like it, guide in the conservancies or in the Mara.
Japo Beti na vijana wengine walikuwa na matumaini kuwa utalii ungeweza kuwapa ajira yenye tija, lakini janga la COVID-19 limeonyesha vipi sekta hiyo inavyoweza kutetereshwa kutokana na maradhi na kuporomoka kwa uchumi kwa ujumla. Nchini Kenya, ambapo utalii ulikuwa unategemewa sana kwa pato la nje, mwezi wa 8 idadi ya watalii ilikuwa ni 15,000 pekee, ukilinganishwa na 250,000 mwezi kama huo mwaka jana.
Taarifa ya Catherine Byaruhanga hiyo imesimuliwa hapa na Fatma Abdallah. Moja kwa moja sasa Omari Mkambara kwa taarifa za kimichezo.
Na asante sana Yusufu, na moja kwa moja tuanze na matokeo ya michezo ya ligi kuu ya nchini England kwa mechi ambazo zilipigwa usiku wa jana. Brighton Hove Albion walikubali kulala mbele ya Arsenal the Gunners, na hivyo Arsenal jana wakapata ushindi mwingine wa pili mfululizo baada ya kuwa na mwenendo mbaya wa ligi, na hivyo wanakwenda kwenye nafasi ya 13 baada ya ushindi wa goli moja ambao uliwekwa kambani na Alexander Lacazette, assist ya kijana Bukayo Saka. Lakini pia washetani wekundu wa Manchester United wamesogea mpaka nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya England maarufu kama EPL baada ya kuwachapa Wolverhampton Wanderers goli 1-0 katika mchezo ambao ulichezwa OT, goli la Marcus Rashford, na hivyo Manchester anakuwa na nafasi ya pili. Lakini Burnley walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Sheffield United. Saint wakaenda sare bila kufungana na West Ham United, mechi ambayo ilichezwa St James Park. Lakini West Bromwich Albion walikubali kichapo kikali cha goli 5-0 dhidi ya vijana wa Bielsa Leeds United, na mechi zikawa zimemalizika hivyo hapo jana. Leo kuna mechi mbili za EPL ambako Tottenham Hotspur atakuwa anacheza na Fulham, huku Newcastle United wakiwa wanawaalika Liverpool. Pale nchini Hispania kwenye La Liga pia kuliendelea michezo mingi hapo jana ambako FC Barcelona imeendelea kuwa na mwendo wa kusuasua baada ya sare ya goli 1-1 na Eibar, na hivyo anasalia kwenye nafasi ya 6 kwa alama 25. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Nikushukuru, asante sana.
Shukran.